Majirani wameamua kutupea ukweli. Unajua sisi hapa tunaongea ongea tu, though hatuwezi kuwa trust sana, but kama wewe ni jirani, majirani wanajuanga mtu in and out. So there is this neighbor wa Elvis, ile place Elvis alikuwa na stay, anajua kila kitu. Okay, story inaanza hivi. Kitu ya kwanza, Elvis ako na bibi na watoto wangapi? Wawili. Sasa inasemekana kuwa Claire huyu bibi ya Elvis akipiga simu maybe anataka kusaidiwa ama anataka pesa fulani ya watoto ya shule, school fees and all that. Claire anachukua ile simu. It's like kidogo niseme Elvis alikuwa kidogo amekaliwa na huyu msichana ama tuseme aje. Anachukua ile simu, anaambia bibi yeye ndio kusema. Hmm? Yeye ni kama yeye ndio alikuwa na control kila kitu. So huyu neighbor amekuja akasema anajua vizuri sana hawa watu walikuwa majirani place alikuwa na stay. So anasema huyu nini huyu Claire like amekula huyu jamaa pesa, amemnyonya, amemkamua pesa kwa inasemekana hata apart from hii masomo tunaona ati amesomeshwa and all that, pia ati amejengea hadi wazazi wa Claire. Yani wewe, mi si judge by the way, I'm not judging. Haikuwa ifike mahali amefika right now, but hiyo pesa yote unajua, najaribu kupiga mahesabu, kujengewa, umesomeshwa hizo miaka zote, university sio mchezo, kulipiwa kampo hizo semesters zote, alafu ukishamaliza unaanza kuona mwanaume si type yako. Tulisema kama mwanaume sio type yako, hmm? Hata pesa yake usikubali kuwe type yako, okay? Hmm? Ile kitu yenye imelipwa hizi vitu zote ni eti like huyu mwanamke ni kama alikuwa mwombaji sana, like alikuwa anaomba, na unajua mahali kuna maombi ni lazima light itakuwa, hmm? So hizi siku zote amekuwa akiombea bwanake abadilike, but later on unaona zile vitu sasa zimekuja kutokea. Lakini tunaambiangwa tuache kucheza na watu wako na familia. Ile wakati ule bibi analia, ile wakati wale watoto wanalala njaa, wanalia, hiyo machozi inakufuata. Hmm. Na mtu ambaye Biblia inasema mtu mwenye anaenda kuvuruga familia ya wenyewe atakuwa kifo cha hiyo familia. Sijui kama mnaniget. Na sasa unaona kitu ilifanyikia Claire. Hmm? Unaona kitu ilifanyika mara huu sasa. Saa hii watu wameanza kuside na Elvis, wanasema that oh, huyu msichana alikuwa tanga tanga sana, like alikuwa ana date like multiple men, hata si Elvis peke yake. Hata huenda mwenye alimchoma sio Elvis, Elvis tu alijikuta tu. Hmm? Huenda ni sponsor mwingine alikuwa ametumana. Hmm? Na juu inasemekana kuwa huyu Elvis ashai assault Claire na wakaripoti ile kesi, huenda maybe ile kitu ilifanyika and then akaona ni nani, ni Elvis, of which hatujui hapo, hatujui, tuwezi judge. Mi sitaki kujudge by the way, I don't want to judge, sitaki kuside na mtu. Mi nilisema that Elvis alikosea, Claire pia alikosea. Wacha tusikuwe one sided, tusi side na mtu mmoja, cause hapa kila mtu ako na makosa. Hmm? Kwa sasa hiyo ya jirani ndio imenishtua. Yaani unaweza kaa hivyo udhani watu hawakujui, kumbe kuna wenye wanakujua zaidi. Hmm? At least huyu jirani amefanya kitu mzuri, ameweza kutufafanulia kila kitu. Kumbe it's not only education. Huyu mwanaume amekulwa pesa, so alikuwa anajaribu kupiga hesabu ya zile pesa ambazo ametumia pale, watoto wako wanasuffer huko. Amekaa na msichana, amemlisha, amempamba, alafu ile wakati anataka wasettle anamwambia that you're not my type. Ni uchungu sana. Na by the way, wanawake, let's learn.
Tutosheke na kila kidogo. Kama uko kwa wazazi bado hujatoka kwa mikono ya wazazi wako, tosheka na hiyo hiyo kidogo. Na niliwaambia the other day, Usitamani maisha ya mtu mwingine pale nje. Hao watu wanaekwa na masponsa, na ndio maana unaona baadaye mnasikia mtu amekatwa sijui wapi, amekatwa mikono, amepatikana wapi, amekufa. Ni juu mnawakula pesa alafu mnakuja kuwaachanisha. Na niliwaambia kama una date mtu ameoa, ni either yeye ni mpaka yeye akuache, but si wewe umwache. Ukishamwacha akiona ume move on, atajua ulikuwa pale juu ya pesa yake na ata revenge. Ata revenge. So hii story yote ya Elvis, kama ni kweli Elvis ndo alifanya kile kitendo, hiyo obvious ni revenge alikuwa anafanya. Yeah, alikuwa anajirevengea. Na kuna hii picha by the way imesambaa sana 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 of this guy, na inasemekana that huyo jamaa ndo alifanya Claire achomwe. We are not sure, but inasemekana kuwa Elvis alipata Claire anamcheat na mjamaa mwingine, akaenda akawapata red handed, and kutoka pale ndio alishikwa na ile hasira and then akatake that action hiyo, akaamua kumfanyia vile, kumharibu sura. But tunamwombea quick recovery, wacha apone. Anaweza pona kuja tuambie what happened, cause najua one day she will share this story, tutajua kitu ilikuwa inaendelea. So mambo ni mingi, wanawake tujifunze, wanaume tujifunze pia. Mambo ya kulipia mwanamke school fees, hiyo tuweke nini hiyo, tuwache. Mambo ya ladies like kwenda kukula pesa ya wanaume alafu mwisho una mdambo, tuache. Wacha kutegemea sponsor, ati bila sponsor huwezi ishi. Wewe mwenyewe unaweza jitegemea, unaweza piga biashara yako kidogo pale na maisha yako isonge na mbele. Si lazima mtu akuwe on your side ati anakusupport ama anakufanya nini. Tujiamini, tujiamini. Unajua inzi, like siku hizi si zile enzi za kitambo, mwanamke alikuwa kazi yake ni akae kwa nyumba aletewe. Ah ah. Siku hizi wanawake wanajituma. Juu kama wewe ni single mother, nani atakuletea? Itabidi ujitume. So ladies out there wanajituma. Uko pale like unanyonya, unakamua pesa ya mtu na baadaye umwache hivyo na akuwe sawa, kuachilie, akwambie it's okay. No. Siku hizi kwanza yani dunia imegeuka. Imegeuka, wanaume tena wamekuwa wanyama. Ukimwacha hata kama ni yeye alikuwa amekosea, bado atakuandama. Ata make sure amekuharm, ata make sure amekuharibu sura. So let's be very careful. Na ukiona imeshindikana, ondoka mapema na ucut story ya huyo mtu kabisa. Si ni juzi tu Sonko pia alikuwa anashughulika ile story ya yule jamaa mwenye aliua bibi akaua sister yake na watoto ambao hata haikuwa damu yake. Mniambie those innocent angels walifanya nini? Hii mambo tu ya mapenzi. So ukikataa, tuwache, to move on. Na nyinyi wanaume pia mkiachwa mwachike, mwache kushinda mkifuatilia wanawake hadi kwao mnaenda kuwamaliza. So guys, let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. That is it for the video. What do you think? So ukifikiria kwenda kuharibu ndoa ya wenyewe, jua that kuna consequences.